NIRC, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika.
Lakini wakati wa uendelezaji huo pia wamejitokeza wawekezaji wenye nia kutaka kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Arab Contractors ni kampuni ambayo wengi tunaifahamu, imefanya mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere na wamelifanya kwa kiwango cha juu. Arab Contractors originally wanatoka Misri, na kama tunavyofahamu Misri wao wameendelea vizuri sana kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hatukusita kuwakaribisha waje waone bonde hili, ili kama watakuwa na nia ya kuliendeleza basi tushirikiane nao wao, tume na wananchi ambao wako kwenye eneo hili. Na wote tunafahamu kwamba Misri chanzo chake cha maji ni Lake Victoria. Kwa hiyo ni mdau madhubuti, lakini pia inawezekana wakija kuwekeza watakuja kutulipa kidogo kwa kutumia maji ambayo sisi tunayatunza. Kwa ni jambo jema. Lakini pia tuna MD wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, Bwana Nyabundege ambaye yuko hapa, ambaye tumekuja naye pia katika maana kwamba yeye kushirikiana na hawa Arab Contractors katika maana ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Bugwema ni kati ya mabonde 22 ambayo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inafanyia study, na consultant tuliokuwa naye hapa ni mhandisi, na kazi hii anatakiwa kuimaliza kabla ya mwezi wa pili ya mwaka 24. Kwa hiyo ni mradi muhimu kwa nchi yetu, na tunachokitaka wakifanye kama mwekezaji huyu atakubali kuendeleza hapa ni kwamba wananchi wa eneo hili watapata eneo la kulima, mwekezaji atapata eneo la kulima, na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji itapata kipato ambacho kitaendeleza maeneo mengine. Mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya kwamba pamoja na matumizi ya fedha za serikali pia tuende kwenye miradi ya PPP. Kwa inawezekana mradi huu ukawa ni mmojawapo wa miradi ya PPP ambayo inapunguza lodi kwa serikali ya fedha zake ili kuleta fedha za nje kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Wataweka maghala, watajenga miundombinu ya umwagiliaji, watawawezesha wananchi walioko kwenye eneo hili hapa nao kuweza kulima, lakini wao pia watakuwa ni off takers wa kile ambacho kitazalishwa kutokana na mashamba ya wale wananchi wanaozunguka eneo hili.
Huu mradi wa Bugwema huko mkoa wa Mara na ulianzishwa mwaka 1974 na Mwalimu Nyerere, muasisi wa taifa hili ambaye anatoka huko Mara. Na baada ya kuwa ameuanzisha, kwa kweli umesuasua hapa katikati. Lakini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ilipoingia madarakani, mojawapo ya kazi ambayo ilitupatia sisi pamoja na wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji ni kuangalia jinsi tunavyoweza kufufua mradi kama huu ambao ulianzishwa, ulikuwa ni maono ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo sisi tunapokuja hapa sasa pamoja na wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji ambao ni sehemu ya responsibility yao, sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambao tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tuna finance hii miradi inayohusika na kilimo, ni jinsi gani tutakavyoweza kushirikiana na huyu mbia ambaye Tume ya Umwagiliaji imempata katika kuhakikisha kwamba huu mradi unaendelea. Kwa mfano, kama mmemsikiliza vizuri mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji amesema kwamba wale wakulima au wananchi wa maeneo haya watakuwa kama outgrowers kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafidi sasa huu mradi mkubwa ambao unakwenda kutekelezeka. Sisi pale tunaingia kuhakikisha kwamba kwa finance. Lakini ni kwa nini tunakuja sasa hivi? Tunataka tujue na kutathmini juu ya mradi mzima ili tuone ni jinsi gani sasa mradi unapoisha, sio unapoisha mradi ndio sisi tunaamka usingizini. Tuende hand in hand pamoja na Tume ya Umwagiliaji pamoja na mwekezaji ili tunapokuwa tunakwenda na kukamilisha huu mradi sasa uende kuwa mradi ambao ni halisi. Niseme tu kwamba kwa sasa hivi kama ambavyo mwenzangu amesema, serikali ya awamu ya sita imejipanga inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, haifanyi majaribio. Inawezekana tumekuja huku nyuma tukawa tuna wakati mwingine tunakwenda tunajaribu tunashindwa, lakini sasa hivi, na ndio maana unaona hawa ni wenzetu ambao wametoka huko, na mnajua kama mnaofuatilia wenzetu wanaotoka Misri, nafikiri ni wataalamu sana katika hii kilimo. Tena wao ni sehemu ya jangwa, lakini wana maji tu kidogo ambayo yanatoka huku kwetu Ziwa Victoria kwa kupitia ule mto Nile, lakini wanafanya kilimo kikubwa mno. Sasa wanakuja hapa wamepata, yani nasema kwamba kama ni ngoma imepata mchezaji.
First of all, I want to present our full gratitude to the National Commission and the Commissioner and the Tanzanian government for selecting Arab Contractor to be their partner. We hope all of us and Arab Contractor is eager to be the next success after Julius Nyerere project.
Mimi naitwa Dodi Manumbu. Nashukuru sana Kwa kutuletea huu mradi, na ninaamini tutafaidika sana na huu mradi kama serikali ikituletea huu mradi mapema. Cha kwanza, wakulima wengi watafaidika kwa sababu sisi tunajua huu ni mradi wa maji, hata kilimo chetu tutakuwa tunalima, hata hatutegemei muda wa mvua tu.
Itatusaidia kwa namna nyingi, kwanza kufikiwa na huduma ya maji kwa urahisi, na pia itatusaidia kwa namna nyingine tena kama kilimo, pia kwa mifugo itatusaidia kwa sababu wanatuambia kwamba maji ni uhai.